Hali mbaya ya miundombinu katika maeneo ya Munyu na Komo, Thika ya Mashariki, imekuwa mwiba kwenye wenyeji wa maeneo haya kwa miaka mingi, ikiwabidi kutumia mifereji hii kama daraja wanapovuka mto huu wa Githima unaounganisha sehemu hizi mbili. Ila mifereji hii ina gharama yake, kwani watu wanane wamefariki katika eneo hili. Wenyeji sasa wakimlimbikizia kidole cha lawama chifu wa eneo hilo kwa kufumbia macho unywaji wa pombe, kwani watu wengi huanguka hapa wakiwa walevi.
Pande hii yetu, area ya Komo, Githima, Munyu, pombe ndio iko na shida, na pombe ile shida inaingilia kwa hii chief ako, lakini sisi hatuna chief. Chief kazi yake ni kwenda kwa hiyo mto, anabeba pesa, watu wanakunywa, wanapitia kwa mogogo, wanaanguka. Kwa hivyo sasa sisi tukiulizwa kama tuko na chief, tunasemaga sisi hatuna chief, na ni kweli hakuna chief. Watu kuna chief? Hakuna chief.
Watoto wa shule vilevile ni miongoni mwa watu wanaotumia kivukio hiki. Wanafunzi hao na kina mama wajawazito hujipata mashakani wakati wa kuvuka kwenda ng'ambo nyingine.
Wamama wakienda kliniki pande ingine wanaanguka kwa mto na ako na mimba, wanapeleka hata maji karibu yapeleke wakiwa na hiyo mimba. Watoto wakigojeka pande hii wapelekwe na huku, wanaendaga na shida ya kuwa lazima wabebe. Wakienda games wanaanguka. Serikali through the president office, twakuomba utusikilize juu hatuna viongozi wale tunaona saa hii, tutumanie.
Kisa cha hivi karibuni ni cha watu watatu walioanguka eneo hili la mto Ndarugo mwishoni mwa juma lililopita, huku miili ya wawili ikipatikana ukiwemo mwili wa mwanaume wa umri wa makamo. Martin Ngugi ni mpiga mbizi wa kaunti ya Kiambu, idara ya wazimamoto, aliyeshiriki katika zoezi hili.
Tumetoa miili nyingi kutoka hii mvua ianze, tumetoa kitu miili 17 hivi, ingine haijulikani wenyewe. So kama kuna familia imepoteza mpenzi wao ama rafiki, tafadhali tembeleeni City Mortuary juu huko ndo wengi hupelekwa.
Mazishi ya mwanaume huyu yalifanyika ghafla nyumbani kwake eneo la Komo, wenyeji wakitoa wito kwa serikali kuchukua hatua za dharura.
Daraja, na tunataka kuomba maombi kutoka kwa president. Atutengeneze, hatutaki kusikia wao wengine. President ndio king wa hii nchi, atutengenezee daraja. Hakuna kitu ingine tunataka, daraja ya kupitia kwa maji.
Gavana wa kaunti ya Kiambu Daktari James Nyoro aliyefika eneo la mkasa akiandamana na kundi la wahandisi amesema daraja dogo la dharura litajengwa ili kuepusha wenyeji na maafa zaidi kabla ya daraja kubwa litakalogharimu shilingi milioni 10 kujengwa, akisema watakomesha upishi na unywaji wa pombe haramu katika eneo hilo kwa ushirikiano na maafisa wa serikali kuu.
What we are going to do in the short run, because we had our engineers, is to make sure that we build a temporary bridge for people to be able to cross the river. But in the meantime, we are designing a full-fledged bridge there. So we will do the design, we'll do the BQs, and we will procure a contractor to do it.
Mifereji hii ndiyo imekuwa ikitumiwa kama daraja kwa miaka na mikaka na wenyeji wa maeneo ya Munyu na Komo kuvuka kutoka ng'ambo moja hadi nyingine. Swali lao likiwa ni je, ni watu wangapi watakaopotezea maisha yao hapa, ndiposa viongozi waliowachagua wao wenyewe waingilie kati na kuwajengea daraja? Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka Munyu, Thika ya Mashariki, mimi ni Weru Mwangi.